Sasa hivi nchi yetu inakwenda kwenye uchumi wa kati ambao utakuwa unasukumwa na uanzishaji wa viwanda. Sasa tunapokwenda kwenye uchumi wa kati na uchumi ambao unategemea viwanda, ni kwamba kuna maeneo mengi ambayo tunatakiwa tuyadhibiti, hasa hasa katika upande wa vihatarishi. Hasa nilichozungumza pale, kuna mambo yanajitokeza sasa hivi, tunakwenda kwenye teknolojia, tunaenda kwa masuala mengi yanafanyika kidijitali. Kwa hiyo sisi tunabidi lazima tujipange jinsi gani tutadhibiti vihatarishi vinavyotokana na mabadiliko ya kiteknolojia tunayokwenda nao sasa hivi. Kwa hiyo nimewataka washiriki wa mkutano huu kuzingatia mambo yote ambayo watakuwa wanajadili katika hizi siku mbili. Moja ambayo watalijadili ni masuala ya vihatarishi yanayoambatana na mambo ya mafuta na gesi. Ni eneo jipya ambalo lina vihatarishi vyake. Lakini lingine, tuna changamoto kubwa sana sasa hivi ya matumizi ya teknolojia katika eneo hasa hasa tunasema cyber crime, udukuzi wa data. Sasa ni eneo moja ambalo ni muhimu sana wenzetu hawa wakaliangalia kwa makini sana sasa hivi, kwa sababu mambo mengi tunafanya kwa kutumia mifumo. Kwa hiyo eneo hili ni muhimu sana kudhibiti, kupambana na viashiria vya ubadhirifu, masuala ya rushwa na masuala ya udanganyifu katika data.
Mwaka 2007 kumetokea tunasema World Economic Crisis, yani hali ya uchumi duniani imeanguka kabisa, pesa zimeanguka, uchumi umekuwa mbaya, ajira hakuna. Na sasa je, sababu yake ni nini? Tulitakiwa tuone mwanguko huo uchumi ulitokea mwaka 1930 mara ya kwanza na ukatafutiwa vitu, lakini katikati hapa kama nadhani vizazi vyokuja havikuweza kutambua kama kuna tatizo, lazima kudhibiti vitu vyote ambavyo vinazuia wewe au mimi au taasisi isifikie malengo yake. Ndio maana baada ya kutokea 2008 tukajikusanya tukasema kama tutafute namna gani ya kuvitambua hivi vihatarishi, namna gani ya kuvidhibiti hivi vihatarishi ili tuendelee na uchumi wetu. Na ndio maana uchumi wetu sasa hivi unakuwa kwa kasi.